Na taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na mchezaji kutokea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Namzungumzia mchezaji Joash Onyango ambaye kwa sasa kama kiwango chake hivi kimepungua, ambapo tunaona akiwa anafanya fyongo katika baadhi ya michezo, haswa katika michezo ya kimataifa, ambapo mfano timu imeruhusu magoli matatu, katika hayo magoli matatu kuna goli moja atakuwa anahusika. Mfano katika mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Raja Casablanca katika michuano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika, ambapo mchezo huo ulipigwa siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi kule nchini Morocco, na tukashuhudia Simba Sports Club akipoteza kwa kupigwa mabao 3-1. Na sasa katika hayo mabao matatu kama nilivyokuambia, Joash Onyango alihusika katika goli moja kwa kuchomesha, ambapo alimchezea mchezaji wa Raja Casablanca rafu kwa kumshika ndani ya 18. Utaona jinsi gani Joash Onyango kwa sasa alivyokuwa hatumia akili. Yupo katika sehemu ya 18, amemshika mchezaji alikuwa ni Kaba yule, amemshika akati anaingia kwenye 18, akaja baada ya kumshika referee akaamua kuwa ni penalty. Na kama uliona wachezaji wote wa Simba hawakureact chochote, wakajua hili ilikuwa ni penalty kweli, kwa sababu Joash Onyango ndiye aliyesababisha. Kwa sasa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba inabidi atafutwe mbadala wa Onyango, kwa maana kwa sasa kiwango cha Onyango kimekuwa kibovu sana, umeona. Na wanasoka wengi pamoja na wanasimba wamekuwa wakimlaumu sana Joash Onyango kwa kuwa akiongoza katika kuchomesha. Pia unaweza kuchangia chochote hapo katika upande wa comment, utuambie, je, kiwango cha Joash Onyango kwa sasa unakionaje? Afukuzwe au abaki? Unaweza kunikomentia hapo chini. Thank you and bye bye.